Shirika la Reli Tanzania inatoa huduma ya usafiri kwa treni ya Deluxe ambayo inafanya safari zake kuanzia jiji la Dar es Salaam hadi Kigoma mwisho wa reli. Kwa kuwajali wasafiri wote, unaweza kusafiri na Deluxe kwa shilingi 35,100 tu kwa daraja la tatu na shilingi 79,200 kwa daraja la pili kulala kutokea Dar es Salaam hadi Kigoma. Hali kadhalika, wapo ndani ya treni ya Deluxe utapata huduma nzuri ya vyakula mbalimbali vinavyotengenezwa na wapishi hodari watakao kufanya ujisikie upo nyumbani. Pia ndani ya Deluxe kuna buffet kwa ajili ya vinywaji mbalimbali, vyoo safi, pia zipo alama za tahadhari kwa ajili ya usalama wa abiria kwa muda wote wa safari. Karibu tusafiri na usafiri bora, salama na wenye uhakika. TRC, shirika letu, usafiri wetu kwa maendeleo ya taifa.
Tarehe 1 mwezi Machi mwaka 2018, Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi ndugu Humphrey Polepole alifanya ziara katika mkoa wa Songwe kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na baada ya kupokelewa katika ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, anaeleza lengo la ziara yake.
Mkoa wa Songwe kwa uchache kwa ajili ya kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na sera zake. Tunataka sisi tuliahidi 2015, wananchi mkatupatia dhamana. Tunataka tupite kila pale ambapo tulitoa ahadi tukajiridhishe kwamba kazi inafanyika, kwa sababu ndugu Magufuli mchana na usiku halali kuhakikisha ya kwamba Tanzania inasonga mbele, wanyonge wanapata haki zao, masikini wanainuliwa, na wale ambao wana uwezo wanaendelea kuimarika zaidi. Hilo ndio lengo kubwa la Chama cha Mapinduzi.
Katika fungu la 57 la ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 inazungumza namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kitaielekeza serikali kuwawezesha wananchi kiuchumi. Akiwa mkoani Songwe, ndugu Polepole anakutana na wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya maskini unaotekelezwa na serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais John Pombe Magufuli, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na hapa mkurugenzi wa wilaya ya Momba anaeleza namna ambavyo mpango huo umewasaidia wananchi kutoka katika umaskini.
Mpango huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, unatekeleza mkakati wa serikali iliyopo madarakani inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli ya kupambana na umasikini wa watu wake, kwani umeweza kuleta mafanikio makubwa hasa kwa wananchi maskini sana waliokuwa wanashindwa kupata hata milo mitatu kwa siku. Hadi kufikia Februari, kama nilivyosema, kaya 6,243 ndizo ambazo zinapokea ruzuku ili kupunguza umaskini. Lakini hadi sasa kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 122 laki 328 zimelipwa kwa walengwa wa halmashauri ya mji wa Tunduma.
Ndugu Polepole akazungumza na wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya maskini, na hapa akaanza kwa kueleza kwa nini amekuja kufuatilia.
Nimekuja kujiridhisha kwamba ule msaada unafika kwenu, lakini nimekuja kuhakikishia ya kwamba sababu ya kuja kuangalia kama inafanyika sawasawa ni ili nikusanye maoni haya ya namna ambavyo mpango huu wa kunusuru kaya zenye uhitaji umewasaidia Watanzania hawa wanyonge wanaopendwa sana na Rais wetu Magufuli, ili awamu inayokuja tuboreshe, tuufanye mpango huu mzuri zaidi, lakini zaidi ya yote tuhakikishe ya kwamba wale ambao ni wanufaika wa mpango huu tunatumia fursa zingine ambazo zipo katika serikali kuwawezesha, ili mkiwezeshwa muweze kuongeza pale ambapo mmesaidiwa na mpango, muweze kuongeza kipato chenu, Mfanye shughuli za kuwaletea kipato, na mkiongeza kipato mtaweza kumudu na kukimu mahitaji yenu na ya wale ambao wanawategemea, kwa sababu kusudio la CCM na serikali yake ni kuwakwamua kwenye makucha ya umaskini, kuwakwamua kwenye makucha ya unyonge, kuwainua katika hali ya kutosheka, kuwainua katika hali ya kuwa na kutosheka na kipato, mkajisaidia wenyewe na watu wengine wanaowategemea. Hilo ndio lengo la chama chetu cha Mapinduzi.
Na baadaye ndugu Polepole akawaeleza wanufaika hao namna ambavyo serikali ya Rais John Pombe Magufuli itakavyoendelea kuwasaidia wanufaika hao.
Kwa hiyo nazungumza nanyi hapa leo nikitambua kwa hakika mnapokea usaidizi kutoka serikali ya CCM chini ya ndugu Magufuli. Nimekuja kuwatia moyo ya kwamba serikali ya Magufuli itaendelea kuwasaidia na haitawaacha.
Baada ya kuzungumza na wanufaika wa mpango huo wa kunusuru kaya maskini, ndugu Polepole akatembelea kaya kwa kaya ili kujiridhisha kama mpango huo unawasaidia. Na hapa anaanza katika kaya ya Esther Ari ambaye alieleza namna mpango huo ulivyomsaidia.
Mwanzoni nilikuwa napata kama 52,000, nikawa nanunua nikinunua uniform za watoto, muda mwingine nanunua mfuko wa unga, napika tu maandazi, nauza tuchumvi, tu mahitaji za nyumbani kidogo kidogo. Kwa hiyo nikipata naenda nanunua tuchumvi muda mwingine
Kwa una genge au haya maandazi unauzia wapi?
na nauzia hapa hapa nyumbani. Naendelea kupata 200, watoto wanaendelea kula. Imenisaidia kusomesha watoto, kununua uniform, imenisaidia maana hata biashara yenyewe nilikuwa nayo nilikuwa sina.
Mnufaika mwingine wa mpango wa kunusuru kaya maskini ni Bi Koreta ambaye alitembelewa na katibu wa NEC Itikadi na Uenezi, na hapa Bi Koreta anaeleza namna mpango huo ulivyomsaidia kukidhi mahitaji yake na kusomesha watoto.
Nilikuwa napika maandazi, pika maandazi ndio imesomesha watoto wangu hao marehemu.
Ndio.
Nilikuwa napika maandazi pale, nilikuwa na mtaji, nanunua kandoo ka mafuta, nanunua debe la ngano, ndio na ule mtaji ndio nilikuwa sikumbuka hata hivi.
Baada ya kupata maelezo ya kina kutoka kwa mnufaika Bi Koreta, ndugu Polepole anatoa maelekezo kwa watumishi wa halmashauri, idara ya maendeleo ya jamii pamoja na TASAF kuhakikisha wanashirikiana ili kuwakwamua wananchi hao katika dimbwi la umaskini.
Mtu wa maendeleo ya jamii, kazi yako ni kuendelea kufuatilia huyu, ujue ustawi wake unapanda au unashuka. Serikali inazo fedha zingine nje ya za TASAF. Sasa kwa mama kama huyu kwa umri wake anajishughulisha namna hii. Na umeona kwa ushahidi, si ndivyo? Ana vitu hivi, ana mkeka huu amefuma, ana ukindu huko hapa, nini na nini hivi. Mtu wa TASAF analeta usaidizi huu mdogo. Mtu wa mikopo ya wakina mama naye anakuja hapo, mkiunganisha nguvu zote na mkafanya shamba darasa, hawa wanufaika wa TASAF hawa wakikua wanakuwa mfano mzuri kwa watu wengine. Then hata wale wengine mnapowafikia hapa, mmeshajenga msingi mzuri. Wako watu ambao wanakuwa mfano.
Akiwa wilayani Tunduma, ndugu Polepole alikagua mradi wa ujenzi wa tanki kubwa la maji linalotarajia kuwawezesha zaidi ya wananchi 3839 kupata huduma ya maji pindi mradi huo utakapokamilika. Na hapa msimamizi wa mradi huo anaeleza.
Kukamilika kwa mradi huu kutawezesha watu wapatao 23,839 kupata huduma ya maji safi na salama, hivyo kuwezesha watu wanaopata maji kuongezeka kutoka 35,214 hadi kufikia 59,050, sawa na asilimia 57.52.
Baada ya kukagua ujenzi wa tanki kubwa hilo la maji, ndugu Polepole akapata fursa ya kuzungumza na wakazi wa eneo hilo ambao walijitokeza katika eneo hilo la mradi, na kuwaeleza namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais John Pombe Magufuli ilivyogharamia zaidi ya shilingi bilioni 1 ili kuwezesha ujenzi wa tanki hilo, na pia akazungumza namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kufanya jitihada kuhakikisha kwamba akina mama hawatembei umbali mrefu ili kufata maji.
Mradi huu kwa awamu hii tumeingiza zaidi ya shilingi bilioni 1 pesa kutoka kwa serikali ya CCM chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Na mimi nimekuja leo kuhakikisha ya kwamba ujenzi unaendelea na kwamba kwa maelekezo ya pesa hizi za serikali kuu kutoka kwa ndugu Magufuli ambaye tunajivuna ndiye mwenyekiti wa CCM, ujenzi huu unapaswa kukamilika tarehe ya 15 ya mwezi wa 4, ni kama mwezi mmoja na siku kadhaa kutoka leo. Na baada ya ujenzi huu kukamilika, maji yataanza kutiririka kwenye nyumba zenu kama maji ya mto yanavyotiririka kutoka mlimani. Na hayo ndiyo malengo ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha ya kwamba wakina mama na watoto hawatembei tena mwendo mrefu kwenda kuchota maji.
Akiwa wilayani Momba, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi alitembelea katika kata ya Chitete eneo la Naming'ong'o ambapo serikali imegharimia skimu kubwa ya umwagiliaji ambayo inawawezesha wakulima katika eneo hilo kufanya kilimo pasipo kutegemea mvua. Hapa mtaalamu wa kilimo kutoka katika wilaya ya Momba anaeleza namna ambavyo skimu hiyo kubwa ya umwagiliaji imewawezesha wakulima zaidi ya 4,000 kufanya shughuli zao za kilimo.
Wakati mradi unaanza ulikuwa na watu 685, lakini mpaka kufikia sasa tulivyofanya makadirio ya malengo tuliona wakulima 3317, lakini kumbe baada ya mradi kukamilika umevuta watu kutoka Mbozi, watu wengine kutoka Iringa, huko na wakulima zaidi ya 4000 wako wanalima.
Jackson Lazaro ni mmoja wa wakulima ambao wamenufaika sana na skimu ya umwagiliaji iliyoko katika kata ya Chitete eneo la Naming'ong'o, ambaye anaanza kwa kuishukuru serikali kwa namna ilivyowezesha skimu hiyo kufika katika eneo lao na kuwawezesha kufanya kilimo cha tija.
Kwa ujumla, nashukuru serikali yote na utendaji wake wa kazi kwa kuleta mradi huu hapa wa umwagiliaji. Mwanzoni tulikuwa tunalima tunapanda mwisho kabisa ni tarehe 15 mwezi wa pili, hapo mmechelewa kupanda. Saizi kwa mradi huu wa umwagiliaji mpaka saizi mwezi wa tatu mpaka tarehe 20 nitakuwa naendelea kupanda kwa sababu ya kazi nzuri iliyofanywa.
Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi ndugu Polepole akataka kujua kama kilimo cha kisasa kinaleta tija kuliko kilimo cha kawaida ambacho wakulima wengi walikuwa wamekizoea. Kisha akatoa ushauri wake kwa wakulima kuzingatia kilimo cha kisasa na maelekezo wanayopewa na wataalamu wa kilimo.
Sasa ile ulivyozoea kule huwa unapata mavuno kiasi gani?
Ni gunia 15 ndiyo.
Haya, na wewe mtaalam, eka moja kitaalam ni gunia ngapi?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, eka moja ikipandwa kitaalamu kabisa inafika mpaka gunia 40.
Ala, nasikia bwana maneno hayo. Haya ndio maneno ya serikali ya CCM na wataalamu. Kuna wewe tunataka hapa utumie utaalamu huo. Ekari moja ile ya zamani ya gunia 15 sasa iwe ekari moja ya gunia 40. Hapo sasa ndo tunakuwa tumekutoa pale ambapo ulikuwa mwanzo, tumekuleta juu zaidi. Ndio maana ya kusema CCM mpya, Tanzania mpya. Tanzania mpya inayofuata utaalamu, ushauri, uelekezi wa wataalamu. Na ndio maana na mimi nimekuja hapa kujiridhisha kwamba wataalamu wa serikali ya CCM wako na ninyi huku wakiwafundisha, ili tunaposema upya wa CCM uende sambamba na upya wa Tanzania. Na hiyo Tanzania ndiyo mko wananchi nyinyi wenye nchi yao. Tunataka muone mnapata faida kwa vitendo. Hongera sana.
Asante.
Baada ya kukagua eneo la skimu ya umwagiliaji na kujionea shughuli za kilimo zinazoendelea katika eneo hilo, ndugu Polepole akasisitiza namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi imejipanga na inaendelea kufanya jitihada kuhakikisha kwamba wanaboresha skimu za umwagiliaji na kujenga skimu nyingine mpya katika maeneo mbalimbali hapa nchini ili kuhakikisha kwamba wakulima wanalima kilimo cha kisasa na chenye tija.
Hamisha kamba. Kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, katika eneo lake la kilimo, tumeweka pale ahadi kwa wananchi kuongeza maradufu skimu za umwagiliaji maji kote nchini Tanzania, kwa sababu tumejiridhisha skimu za umwagiliaji maji zinaongeza tija na faida haraka kwa wananchi. Uongo ukweli?
Skimu ya umwagiliaji iliyoko katika kata ya Chitete eneo la Naming'ong'o ina lengo la kusaidia kilimo cha umwagiliaji katika hekta 5,000, lakini ni hekta 3,000 tu kati ya hizo ambazo hivi sasa zinanufaika na skimu hiyo ya umwagiliaji. Na hapa ndugu Polepole anawasisitiza wakulima na viongozi wa eneo hilo wanapanua skimu hiyo kwa kuchimba mifereji kuhakikisha maji yanafika katika eneo lililobaki la hekta 2,000 ili kuwawezesha wakulima wote katika eneo hilo kuweza kufanya kilimo cha kisasa kitakachowaletea tija.
Imeanza kazi nzuri. Nimekuja hapa leo kuja kuongeza msisitizo kwamba eneo lililobaki tujifunge tena mikanda, tuhakikishe ya kwamba maji yanafika katika eneo lote. Kufika kwa maji katika eneo lote maana yake ninyi wakulima wa Tanzania ambao ndugu Magufuli anasimamia haki na maslahi yenu, mtapata pa kulima, mtapata pa kuvuna kwa tija na faida, mpate mpunga wa kutosha. Na hiyo ndiyo mpango wa serikali ya CCM.
Ndugu Polepole anamalizia ziara yake siku hiyo katika eneo hili la Naming'ong'o. Waswahili husema hada ya mja hunena, kwa muungwana ni kitendo. Na hapa ndugu Polepole anaungana na wakulima hawa kuburudika kwa pamoja kabla hajaanza safari yake ya kuondoka.
Aiya, wakulima kwanza wasonge mbele. Wakulima kwanza wasonge mbele. Aiya, wakulima kwanza wasonge mbele. Wakulima kwanza wasonge mbele.
Amehitimisha ziara yake mkoa wa Songwe wilaya ya Momba tarehe 2 Machi 2018 ambapo ndugu Polepole anahutubia mkutano wa halmashauri kuu maalum ya CCM wilaya ya Momba, na hapa anawakumbusha viongozi wa CCM juu ya umuhimu wa chama kuisimamia serikali katika ngazi zote ili lengo la kuwaletea maendeleo wananchi liwe la haraka na hakika.
Mtendaji wa kata anakula mshahara wa serikali ya CCM iliyoaminiwa na Watanzania, lazima aitike kwa Chama cha Mapinduzi kata. Alafu tunakwenda hapa chini, kuna serikali za mitaa, serikali zote za mitaa. Hata kama mtaa anatoka mtu wa Chadema, lakini mtendaji wa mtaa anakula pesa ya mshahara kutoka serikali ya CCM, serikali ya John Pombe Joseph Magufuli, ni lazima aitike kwa chama ngazi ya tawi. Wazee wangu wa CCM, mmenielewa hilo? Lazima mfuatilie utekelezaji wa maendeleo pasina kulala mchana na usiku. Watu wa hapa Tunduma na Momba kwa ujumla wana kila haki ya msingi ya kupata maendeleo kwa haraka, kwa sababu wao walimchagua John Pombe Joseph Magufuli ili wapate maendeleo.
Utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mageuzi makubwa yanayofanywa na CCM na hamasa ya viongozi wa CCM katika serikali na chama ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania vimekuwa ni kivutio kikubwa kwa wananchi na wanachama wa vyama vya upinzani kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kimbunga cha kujiunga na CCM kimefurika katika mkutano huu wa CCM, ambapo mamia ya wanachama wa vyama vya upinzani pamoja na madiwani watatu wa halmashauri ya mji mdogo wa Tunduma wamejivua wanachama wa vyama vyao na kuomba kujiunga na CCM.
Wako wanachama 391 wa Chadema wameomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Ileje 190.
Uimara wa CCM upo kwenye usimamizi mzuri wa katiba yake, kanuni, taratibu zake nzuri. Hapa uimara huo unadhihirika.
Diwani wa kata ya Majengo. Katibu mwenezi wa Chadema Tunduma naye yuko ndani ya.
Ndugu Polepole anawahoji wajumbe kama wapo tayari kuwapokea wanachama hao wapya ama hawako tayari kuwapokea wanachama hao, ikiwa ndiyo taratibu za Chama cha Mapinduzi.
Na mimi nawaulizeni ninyi wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya hapa Momba, mnawapokea au hamwapokei?
Ngoma imepata mchezaji. Madiwani waliohama vyama vyao vya upinzani na kujiunga na CCM hapa wanatoa neno la moyoni.
Chadema wanasema haitakiwi kumsifia rais. Mheshimiwa Rais alipozuiwa alisema kituo cha Tunduma lazima majengo yaongezeke na kikarabatiwa na kijengwe. Milioni 500 imeingia na kituo kinajengwa, wakisema wanasema usimsifie rais. Nataka niwaambie wana wa Tunduma, ninapozungumza hivi tumepokea bilioni 2.2 kujenga hospitali kubwa mji wa Tunduma. Ukimsifia rais wanasema usimsifie, eti kwa sababu uko Chadema. Ndugu wananchi wa Tunduma, nataka niwaambie na rais ni mmoja, ni John Pombe Magufuli peke yake. Wanasema uongo kwamba madiwani wananunuliwa. Nataka niwaambie kama tumenunuliwa, nataka niwaambie kama tumenunuliwa ni milioni 500 inajenga kituo cha afya pale. Mambo makubwa anayofanya Rais John Pombe Magufuli Tanzania yanaonekana kwa macho. Tumepokea fedha za Road Fund kulima barabara za mitaa, mji huu haukuwa na barabara. Baada ya Rais Magufuli kuingia madarakani tumelima mji mzima barabara. Alafu Chadema wanasema usimsifie rais. Leo tumezindua tenki kubwa la maji limejengwa mwaka uwanjani. Wananchi mnataka Chadema, mnataka maji.
Wanakuja kutukana, hawaleti siasa za maendeleo, wanatukana matusi. Mimi nafikiri wamefika mwisho na sehemu za hoja zao zinaishia kwenye mkutano wao. Sisi tunakwenda ofisini kuongea na mkuu wa mkoa, tunakwenda na ofisi ya mkuu wa wilaya kudai maendeleo kwenye kata zetu. Tunaendelea ni madiwani vivuli, leteni kero zenu, tunaenda kuzipiga na maendeleo yatasonga mbele kwenye kata zetu mpaka atakapochaguliwa diwani mwingine. CCM oye!
Ukisema jamani shule ni muhimu, wanasema tunataka stendi. Nyinyi mnataka nini watu wa Ongezeka.
Huu ni mwendelezo wa ziara ya kukagua na kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-2020 yenye lengo la kuhakikisha kuwa kila ambalo CCM iliahidi mwaka 2015 linatekelezwa na wananchi wanaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine bora zaidi ya kimaisha.
Shirika la Reli Tanzania inatoa huduma ya usafiri kwa treni ya Deluxe ambayo inafanya safari zake kuanzia jiji la Dar es Salaam hadi Kigoma mwisho wa reli. Kwa kuwajali wasafiri wote, unaweza kusafiri na Deluxe kwa shilingi 35,100 tu kwa daraja la tatu na shilingi 79,200 kwa daraja la pili kulala kutokea Dar es Salaam hadi Kigoma. Hali kadhalika, wapo ndani ya treni ya Deluxe utapata huduma nzuri ya vyakula mbalimbali vinavyotengenezwa na wapishi hodari watakao kufanya ujisikie upo nyumbani. Pia ndani ya Deluxe kuna buffet kwa ajili ya vinywaji mbalimbali, vyoo safi, pia zipo alama za tahadhari kwa ajili ya usalama wa abiria kwa muda wote wa safari. Karibu tusafiri na usafiri bora, salama na wenye uhakika. TRC, shirika letu, usafiri wetu kwa maendeleo ya taifa.